Ya nafsi ni kujenga uhakika.
The work of the soul is to make assurance, set assurance.
Sema amen. Mtu akiumwa nini kinatokea?
When a person is sick, what happens?
Eh? Nini kinatokea mtu akiumwa?
What happens when a person is sick?
Eh? Kinachotokea ni nini mtu akiumwa?
What happens when a person is sick?
Kwa nini anakimbilia hospitali?
Why do they rush to hospital?
Eh? Eh? Kwa sababu kuna alama inapiga kwamba usipoenda utakufa.
Because there is an alert that if you won't go, you will die.
Uhakika wa mtu mwenye Mungu unaanza madhabahuni.
Life of assurance of a man with God begins from the altar.
Yaani mtu mwenye Mungu akiumwa anaanza kusema sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo.
A person with God, when they are sick, they'll start saying that they won't die but live to declare God's goodness.
Chochote kilichokuja kuchukua nafsi yako leo lazima isalimu amri.
Whatever that has come to take your soul today, it must be destroyed.
Serious. Yoyote aliyekuja kuiba nafsi, ili ufalme wa Mungu uonekane duniani, lazima ipatikane nafsi yenye nguvu.
Whoever that has come to steal your soul, so as God's kingdom can be seen on earth, there must be a powerful soul.
Ya shetani anachokiwinda ni nafsi.
What the devil hunts is the soul.
Hakuna kitu kisichowezekana.
There is nothing that is impossible.
Sema amen.
Say amen.
Ukiona viendi, rudisha nafsi.
When you see things are not going on, just restore.
Haiwezekani uwe na pesa lakini utoboi maisha.
It's impossible that you have money and you do not make it in life.
Halo? Eh? Haiwezekani aliye naye aliye na asiye naye,
It's impossible that the one who has cries and the one who do not have is crying too.
aliye nayo analia na asiye nayo
The ones with money are crying and the ones without money are crying. No, that is not, that is impossible.
hiyo haiendi. Sema Roho wa Mungu nisaidie.
Say, help me, Holy Spirit.
Niwape siri.
Let me give you this secret.
Unajua kwa nini watu wanaomtumikia shetani huwa hawafanikiwi?
Do you know why the devil worshippers do not succeed?
Eh? Na hata wakifanikiwa siku anakufa kila kitu kinafanyaje?
And even though they succeed, they die, they die, everything dies.
Kwa sababu kitu cha kwanza wanachopeanaga ni maisha yao, nafsi zao.
Because the first thing that they give is their life, their soul.
Kwa hiyo automatic wao huwa hawapo.
Now they are not there.
Kilichopo ni mali.
What is there is just wealth.
Yesu anasema kitu kimoja, itakusaidia nini ukiwa na dunia nzima alafu ukapata hasara ya nafsi yako wewe mwenyewe?
Jesus said one thing. What will it be of help unto you if you get the whole world and have loss
Maanake nafsi ni zaidi ya pesa. Piga Yesu makofi kama niko na wewe.
of your own soul? That means soul is more than money.
Nafsi ni zaidi ya pesa. Katika hii dunia umuhitaji mtu mwenye pesa ili uwe na uhakika kwamba rafiki wako.
In this world, you do not need a rich person.
Unamhitaji mtu ambaye ana nafsi hai.
You need a person with a living soul.
Akikwambia 1 2 3 unaona maisha hiyo hapo.
When they tell you 1, 2, 3, you see this is life.
Sema amen. Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ndio maana mimi nawashauri watu, sema Bwana Yesu nisaidie.
That's why I advise people, say, help me, Jesus.
Usiwe rafiki wa mtu anayependa vitu kuliko maisha yake mwenyewe.
Do not be a friend of a person who loves things more than their own life.
Kuliko yaani mtu ambaye akitaka kitu hatajali utu wake.
A person, when they get something, they do not care concerning their dignity.
Anafanya kila kinacho, huyo ashindwi kukuuza.
They just do anything that person does not fail to sell you.
Atakuuza saa 6 mchana alafu anakuambia bado nakupenda.
They will sell you no time and tell you that they love you.
Haleluya. Yaani katika kitu ambacho lazima leo kitokee ni nafsi yako kufungamanishwa na mema.
One among the things that must happen today is your soul being connected to good.
Lakini pia haitoshi, ni nafsi yako kujua ukweli.
And it's not enough. Let your soul know the truth.
Nini unachopaswa kula?
What you're supposed to eat.
Angalia jirani yako, mwambie nafsi inahitaji chakula.
The soul needs food.
Na chakula cha nafsi ni marafiki sahihi.
And the food to your soul is right friends, right life, right journey, right plans.
Ni maisha sahihi. Ni safari, ni mipango. Hiyo ndio chakula cha nafsi.
That is the food to your soul.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Sema amen.
Say amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Nafsi yako ikiwekwa mbali na kitu kizuri, unaweza ukakichukia hicho kitu hata kama ni kizuri.
When your soul is far from good things, you can hate that thing even though it's good.
Hata kama sisi tunaona ni kizuri, wewe utaona kibaya.
Even though we see it as good, you just see it bad.
Kwa sababu maamuzi ya maisha hayabebwi na taaluma.
Because life decision is not carried by career.
Naongea na watu wananielewa. Maamuzi ya maisha hayabebwi na pesa, inabebwa na nafsi.
Life decision is not carried by money, but by the soul.
Inabebwa.
It is carried by the soul.
Ukiona wanachinja, ujue wanachotafuta ni nafsi.
When you see them slaying, you know that what they're looking for is the soul.
Mungu alimweka Adam kwenye bustani ya Eden.
God set Adam in the Garden of Eden.
Hebu sema Eden.
Say the Garden of Eden.
Sema tena Eden.
Say the Garden of Eden.
Akampa kitu kinachoitwa
He gave him something called
sheria
principles, protocols.
au utaratibu.
The purpose is to make his soul dwell in good.
Lengo ni kuidumisha nafsi yake katika mema. Sema amen. Na ndio maana Mungu alipokuja alimuuliza swali, uko wapi?
Say amen. And that's why when God came, asked him a question, where are you?
Akumuuliza umekosea nini? Alimuuliza uko wapi?
He did not ask him what have you done wrong. He just asked him, where are you?
Makosa ni plan B, ni namba 2.
Offenses are Number two, before a person does wrong, they have thought were wrong.
Kabla mtu hajakosea amefikiri vibaya. Kuna sehemu amewekwa.
There is a place where they were set.
Sema Bwana Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Nafsi ikiibiwa unaweza kujikuta pabaya hata kama unapenda kuwa pazuri.
When your soul is stolen, you can find yourself in a bad place, even though you like to be in a good place.
Hivi naongea na watu wananielewa vizuri?
Am I talking to someone?
Angalia jirani yako, mwambie nini kimeiba nafsi?
Look at your neighbor and ask them, what has stolen your soul?
Ha? Ukiona mtu anakuambia usinitoe kwenye mti, maana yake anakuambia usinitoe, usiniibie nafsi yangu.
If you see a person telling you, do not
Yoyote aliyeondoka kwenye maisha yako na nafsi yako leo atarejesha.
offend me, that means do not steal my soul. Whoever that has gone with your soul today, they will restore it.
Shangilie Yesu tena kwa makofi zaidi na zaidi.
Hakuna kitu kibaya kama kumkimbia mtu ambaye ana nafsi yako.
There is nothing worse like a person who has gone with your soul.
Hello?
Hello?
Eh?
Hmm?
Eh?
Hmm?
Angalia jirani yako, mwambie alama ya kumchukia mtu ambaye ana nafsi yako
The seal of hating a man, a person who has your soul,
ni kugeuka kitandani mpaka asubuhi.
is having a sleepless night.
Ni kukosa utulivu wa nini? Wa maisha. Nafsi inaweza kuchukuliwa na wachawi, lakini nafsi inaweza ikachukuliwa na mtu yoyote.
Your soul can be captured by sorcerers, but anyone can steal your soul.
Yoyote yule
Anyone.
ambaye umejisacrifice kwake.
Anyone who you have sacrificed unto fully.
Umechukua koti lako kaweka kwake, viatu vyako, suruali lako, mashamba yako, kila kitu umeweka.
You have taken your jacket, your shoes, your kettles, everything.
Alafu unakuja kusema kanisani naelekea Kanani ipi?
And you start saying in church you're going to Canaan.
Ha?
Hmm?
Angalia jirani yako, mwambie hakuna mbinguni unaenda.
Look at your neighbor and tell them there is no heaven that you're going.
Iliko nafsi ya mtu ndio kuna sehemu alipo.
Where man's soul is, that's where they are.
Sema Yesu nisaidie. Tatizo lako sio kufanikiwa.
Say, help me, Jesus. The problem is not succeeding.
Upo hapo?
Are you there?
Ha? Upo?
Are you there?
Ndoto zako zinakwambia uko wapi? Moyo wako unakwambia uko wapi?
Where is your heart telling you?
Be Yesu makofi mazuri.
What is your heart telling you?
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kuinuka sehemu ambapo haupo.
You can never rise in a place where you do not exist.
Haiwezekani.
That is impossible.
Kanuni ya kuinuka ni kuwepo pale.
The principle of rising is to be far.
Sema amen. Kanuni ya kuinuka, kazi ya kwanza ya mizimu ni kuidhibiti nafsi isitoke nyumbani.
The principle of rising, the first work of ancestors' odds is to block your star, not come out from your home place.
Angalia jirani yako, mwambie kazi ya kwanza ya mizimu ni kuidhibiti nafsi isitoke.
Look at your neighbor and tell them the first work of ancestors is to block your soul, not to come out from the root.
Kutoka huwa sio shida, ila kuitoa nafsi unakotoka ni kazi.
Delivering your soul where you're coming from is a great duty.
Kutoka sio shida,
Coming out is not a problem.
lakini leo kwa damu ya Yesu tutatoka.
But today, by the blood of Jesus, we will come out.
Ongeza zaidi makofi, ongeza zaidi makofi.
Haleluya.
Hallelujah.
Naongea na watu wananielewa nasema nini?
Am I talking to someone?
Ha?
Hmm?
Mtu mmoja alikuwa anatibiwa, alipelekwa mjini ili atibiwe kirahisi kwa sababu watoto wake wamefanikiwa.
One person was in treatment, taken to town so as they can be treated easily because the children have succeeded.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Watoto wake wamefanyaje?
The children were successful.
Wewe wakamwambia baba, hebu tusogee twende mjini ili utibiwe.
Now they told him that they should go to town so as he can be treated easily.
Akakaa siku ya kwanza, siku ya pili mjini.
He was there for the first day, second day in town.
Mjini unakula kuku, unakula chipsi, unakula unachojisikia, unakunywa unachojisikia.
You eat what you feel like. You drink what you want.
Lakini ghafla tu mzaa akasema nirudisheni kwangu.
But suddenly, the man said, take me home.
Alafu akaulizwa, kwani nini?
And he was asked, what's wrong?
Nani amekukwaza?
Who has offended you?
Akasema hapa mjini siwezi kutema mate nikila huko.
In town, I cannot spit in the house.
Angalia jirani yako vizuri.
Look at your neighbor very well and tell them, if you want to enjoy life,
Mwambie ukitaka kuenjoy maisha, amuru nafsi yako itoke sehemu uliyotoka.
command your soul to be delivered from where you came from.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Amuru nafsi yako,
Command your soul.
na sio itoke tu, na ifungamane na unako kwenda.
Not just be delivered, let it be connected to where you're going.
Mungu yuko.
God is there.
Haiwezekani hapa mtu mmoja amuone Mungu, watu wengine wote hawamuoni.
It's impossible that here one person sees God and other people do not see. No.
Ni lazima tutoke tulipo tuje hapa.
We must come out from where we are.
Sema amen. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Say amen. Make a good clap for Jesus.
Ulimwengu wa roho una taarifa kamili ya maisha ya kila mtu.
The spiritual realm has full information of everyone.
Una taarifa?
Has full information.
Yes. Kuna namna nyingi shetani anaweza akaiba nafsi yako.
There are a lot of ways that the devil can steal your soul.
Kuna namna nyingi. Nafsi huibiwa kupitia mawakala wa nguvu za giza.
Your soul can be stolen through the agents of darkness.
Na mtindo unaotumika kuua maisha ya watu wengi ni huu.
And this is what is used to kill most of people's lives.
Mtu yoyote anayekusema vibaya, jambo la kwanza analolifanya ni kukutenga na mema.
Anyone who speaks evil against you, the first thing they do, they separate you from good.
Ni kukutenga.
It's to separate you from good.
Nimesema kazi ya nafsi ya kwanza ni kukupa uhakika.
I said the work of the soul, the first duty of the soul is to give you assurance.
Hebu sema uhakika.
Say assurance.
Wangapi wanafanya biashara?
How many are doing business?
Kama unafanya biashara, jipigie basi makofi.
Just clap your hands.
Unajua mfanya biashara ni mtu anaenda kufungua duka, ha?
You know, a business person is a person who is going to open a shop.
Kufungua, hajampigia mtu yoyote simu, anakaa hapo nje na unakuja.
They have not called anyone. They sit outside and you come to buy.
Hiyo si imani.
That is faith.
Sema amen. Biashara ni uhakika wa maisha. Mpe Yesu makofi.
Business is life assurance.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wananielewa wanasema nini?
How many understand what I say?
Leo Yesu airejeshe nafsi yako.
Today, let Jesus restore your soul.
Chochote unachotaka ili kikiishi, ili kiishi, lazima nafsi yako iwepo.
Whatever that you want so as it lives, your soul must be there.
Yesu akamwangalia kijana mmoja aliyeupenda ufalme wake.
Jesus looked at one man who loved his kingdom and he told him, do this.
Akamwambia sasa fanya hivi. Kafanya 1 2 3.
Go and do 1, 2, 3. When you're done, come follow me.
Ukimaliza njoo nifuate. Huwezi kumfuata Yesu kama nafsi yako haipo kwake.
You cannot follow Jesus if your soul is not unto him.
Ndio maana moja ya sehemu ambapo mimi huwa siwalaumu watu ni kwenye swala la imani.
That's why one among the areas that I never blame people is in the matters of faith.
Sema amen.
Say amen.
Ni kwenye swala la nini?
Is in the matters of faith.
La imani. Kwa sababu mtu anayeabudu kitu chochote pale kuna nafsi yake.
Because the one who worships anything, there is his soul there.
Wewe unaweza ukagombana na mtu hapa, kumbe yuko mbali.
Now you can find a person here while they're far away.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia, baba naomba uniombee.
One person told me that he prayed for me, said, I'm born again.
Nikamuuliza why? Akaniambia mimi nimeokoka. Mimi?
I am born again.
Nimeokoka na ninampenda nani?
And I love Jesus.
Lakini kila wakati ninaota niko kwenye ile dini yangu tena na deki.
But always I dream that I'm in that religion and I'm mopping.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Toa sauti, sema Bwana Yesu nisaidie.
Say, Lord Jesus, help me.
Sehemu yoyote unayotaka kuhama, ama na nafsi yako.
Any place that you want to shift from, shift with your soul.
Ndio maana kuna watu wakihamisha makao, kama kuna mtu alishawahi kufa pale, wanachota ule udongo wanaondoka naye.
That's why there are people, when they take off their dwellings, if there's a person who has ever died there, they take the soil of that, they go with it.
Mwangalie jirani yako, mwambie ukikuta nabii anashughulikia udongo hapa, usifikirie amechanganyikiwa.
Look at your neighbor. If you find prophet dealing with the soil, you don't think that he's confused.
Najua anachokifanya.
He knows what he's doing.
Pigie Yesu makofi tena. Hallelujah, hallelujah.
Jinsi watu walivyofungwa akili.
The way people are blocked, if a dead person, if you have an ability to shift a dead man, how about you?
Kama mtu aliyekufa una uwezo wa kumhamisha, wewe je? Hivi naongea na watu wananielewa?
Am I talking to someone?
Nauliza swali, kama una uwezo wa kuhamisha kaburi na ikahama, na ikafanyaje?
I'm asking a question. If you have ability to take a grave and it shifts, can't you shift yourself?
Wewe huwezi kujihamisha. Usije jirani yako mwambie umejiacha wapi?
Where have you left yourself, neighbor?
Kila siku mimi sijielewi.
Every day you do not understand yourself, you do not see direction.
Mimi sioni naenda wapi. Jiite.
Call yourself back.
Sema amen.
Say amen.
Aliyopo anajua anaenda wapi na ana uhakika na anako kwenda.
The one who is there knows where they're going and they have assurance where they're going.
Hata kama wewe huoni.
Even though you're not going.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hey, mtu unaona kabisa mtu anasema sijui naenda, lakini ukimwangalia ni mtu smart.
You see people saying that I do not know my direction, but when you look at them, they're very smart.
Ana uwezo fulani, lakini yeye mwenyewe haoni, haeleweki, hajikubali.
They have certain potentials, but for themselves, they do not see. They do not understand. They do not accept themselves.
Kuna sehemu alipo.
There is a place where they not being to say, I will come out with everything that concerns me in the name of Jesus.
Hebu sema nitatoka na kila kinachonihusu katika jina la Yesu. Huo ndio operation tulio nao katika nyumba.
That is the operation that we have in God's house.
Ni nafsi yako kutoka sehemu ilipowekwa.
Let your soul be delivered from where it's hidden.
Yoyote anayetaka kuangamiza maisha yako, kabla hajaangamiza, ni lazima aitenganishe nafsi yako
Whoever that wants to destroy their life, before they do that, they must separate your soul
na maisha yako.
from your life.
Sema Yesu wangu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Wangapi wananielewa wanasema nini?
How many understand what I say?
Ha? Lazima aitenganishe?
You must separate your soul.
Lazima aitenganishe nafsi yako na maisha, kwa sababu ili mtu aishi lazima awe na uhakika.
Your soul must be separated from your life. So as a man can live, they must have assurance.
Lazima,
They must have
yaani kitendo cha mimi kuwepo hapa kanisani maana yake nimekuja kukusaidia.
the act of me being in church, that means I'm here to help you.
Niokoe.
Sema Yesu nisaidie.
Say, oh Jesus, Help me.
Mwangalie jirani yako, mwambie unaamini ulichokifuata?
Look at your neighbor and ask them, do you believe what you have followed?
Unakubaliana na utendaji wa Mungu?
Do you agree to God's operation?
Shida sio Mungu,
The problem is not God,
sio kufanikiwa, ni wewe kukubaliana na mafanikio.
not success. It's you agreeing to your success, and you can never agree to success without your soul being in that success.
Na huwezi kukubaliana na mafanikio bila nafsi yako kuwepo kwenye hayo mafanikio. Ndio maana ukienda kwa mganga ukiomba mafanikio, atamtafuta mtu anayeendesha nafsi.
That's why when you go to a witch doctor, when you ask for success, they will look for a person who is using your soul.
Kama ni mama yako atakwambia mtoe kafara.
They will tell you, sacrifice your mother.
Tofauti tu ni kwamba yoyote aliyefungamana na nguvu za giza hana mwisho njema.
The difference is that whoever that is connected to devil's power has no good end.
Na ninasema kwa jina la Yesu, yoyote aliyekwenda kwa mganga kufanya agano ya kutawala hili taifa hana mwisho mzuri, watapukutika.
And I said in the name of Jesus, whoever that has gone to a witch doctor to make a covenant to reign over this nation, they have no good end. They will be brought down.
Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi kwa Yesu. Hallelujah.
Yaani mtu yuko tayari kuua lakini afanikiwe.
The person is ready to kill so as they can succeed.
Hayo sio mafanikio.
That is not success.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Sisi tutakuona nje tu, lakini ndani ni kasha, hamna kitu.
We will see you outside, but within it's just trash.
Mafanikio ni pale ambapo nafsi yako ipo.
Success is when your soul is.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Mafanikio
Success is where your soul is, where your soul is.
ni pale ambapo nafsi yako ipo. Na leo itakuwepo.
And today it will be.
Hauwezi kumwabudu Mungu bila uhakika.
You can never worship God without assurance.
Hauwezi kumiliki kitu chochote kama una uhakika.
You can never possess anything without assurance.
Katika masuala ya mafanikio huwa kuna watu wawili.
In the matters of success, there are two people say amen.
Sema amen. Sema amina.
Amen.
Kuna watu wanatafuta hela na wana hela, si ndio?
There are people who are looking for money and they have it.
Kwa nini?
Why?
Kunakuwa na hela na kunakuwa na uhakika wa hela.
You have money and there is being assured that you have money.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Sehemu kuu ya maisha ni uhakika.
The great place in life is assurance.
Uzima wa milele ni uhakika.
Everlasting life is assurance.
Na ndio maana tunapinga magonjwa na tunapinga udhaifu.
And that's why we strive to fight against diseases, disabilities, because our messengers.
Kwa sababu ni wajumbe. Ni wajumbe waliokuja kutuondolea uhakika wa maisha.
They are messengers who have come to take our life assurance.
Sema Roho wa Mungu nisaidie.
Say, help me.
Sema tena kwa sauti, Roho wa Kristo nisaidie.
Say, the Spirit of Christ, help me.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Maisha ni uhakika.
Life is assurance.
Maisha hakika.
Life is assurance.
Bila uhakika hakuna maisha.
I am sure that without assurance there is no life.
Mchawi ni mtu anayemuondolea mtu uhakika wa maisha.
A sorcerer is a person who takes a man's assurance from a man.
Uhakika wa nini? Wa maisha. Nimesema leo pita kila tutapita kila sehemu.
I've said today, we will go in every area.
Yeyote aliyekuja mwenye maisha yako akakunyakua akaondoka na wewe, leo tutamkamata popote alipo.
Whoever that has come onto your life and they took you, today we will capture them from wherever they are.
Hallelujah.
Ha? Mtu amekuja amekukuta una maisha yako tu mazuri, alafu eti ghafla tu ameondoka, kila kitu kimeisha.
A person came and found you with a good life. Suddenly, they have left, everything is finished.
We, mtaje na jina lake.
Call their name out.
Mwambie popote ulipo na kufunga mikono miguu, ninawatuma malaika wepesi kama tai.
Tell them wherever you are, I tie your feet, I send the angels like eagle.
Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi zaidi.
Mafanikio huwa yanaenda sehemu kuna nafsi.
Success goes to a place where there is a soul.
Sema amen.
Say amen.
Wangapi wananielewa nasema nini?
How many understand me?
Yanaenda sehemu kuna nafsi.
They go to a place where there is a soul.
Ukiona Mungu anakuepusha kitu fulani, ni kwa sababu hicho kitu kinawinda nafsi.
If you see God is making you not have certain thing, that means that thing is hunting your soul.
Kinawinda nafsi. Na nafsi ikikamatwa, mwangalie jirani yako, mwambie mwenye nafsi yako ndio mwenye maisha yako.
And when your soul is captured, look at your neighbor and tell them the one is the one with your life.
Shangilia Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Mwenye nafsi yako ndio mwenye maisha yako.
The one who has your soul is the one with your life.
Nimeitwa na Bwana na nimepikwa vizuri jikoni.
I am called by the Lord, and I am well cooked.
Mimi sikulibukia wito.
I did not rush for the call.
Sikuibuka tu.
I do not rush.
Ninajua vizuri sana nini maana ya damu.
I know very well the meaning of blood.
Sema amen.
Say amen.
Ni Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Kwa nini Mungu anatukataza kuabudu wafu?
Why God
Halo?
rebukes us from worshiping evil towards dead people.
Ni kwa sababu ukiabudu wafu, nafsi yako itamilikiwa na mauti.
That means When you worship dead people, that means your life will be possessed with death.
ni hasara.
That is a loss.
Matokeo ya kuabudu miungu wafu, hebu sema wafu, makaburi ya babu zako, ni nafsi yako kufanyaje?
The result of worshiping the dead, your ancestors' grave, is your soul being possessed by death.
Kumilikiwa na kifo. Hata kama utafanikiwa, hata kama utapata unachotaka, lakini huwezi kuwa na maisha.
No matter how you succeed, even though you get what you want, you can never have good life.
Na kueleza ukweli, huwezi kuwa na maisha.
You can never have life.
Nafsi inabeba vitu vikuu viwili.
Soul carries two great things.
Inabeba uhakika wa maisha na inabeba furaha ya kudumu.
It carries your life assurance and it carries everlasting joy.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Sema amen.
Say amen.
Wangapi wananielewa vizuri?
How many understand me clearly?
Ndio maana mtu anaweza akalala akicheka, anaamka amehuzunika.
That's why a person sleeps while they're smiling and they get up annoyed.
Kwa nini? Amelala na nafsi, ameamka amehamishwa.
Why? They've slept with their soul, they've gone up, get up while they're shifted.
Watu wanahamishwaga usiku.
People are shifted at night.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Watu wanahamishwa usiku.
People are taken at night.
Unalala vizuri, unaamka uelewe hata maisha itakuwaje.
You sleep
Hilo ni balaa.
very well, you get up and you do not understand how life will be.
Hiyo inaitwa, na nikupe siri. Kitu cha kwanza unachopaswa kufanya ukiamka, ndugu yangu, omba.
Let me give you this secret: when you get up in the morning, just pray.
Kwa sababu sala ni chakula cha nafsi.
Because prayer
Sala huisha kilicho wawa.
is the food to your soul. It revives what is dead.
Ukiota unakula chakula, maana yake aidha unahamishwa au unadhoofishwa.
When you dream that you're eating, that means you are shifted.
Unahamishwa au unashangaa tu ulikuwa na motivation ya kwenda sehemu fulani, unazima, unasema nitaenda baadaye, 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 inakuwa baadaye.
You find you lose passion to everything.
Hakuna upendo bila nafsi.
There is no love.
Hakuna hofu bila nafsi. Ndio inayoendesha motivation ya maisha.
Life is what drives your passion.
Nafsi ndio inayoendesha. Hakunaga maisha nje ya nafsi.
There is no life outside your soul.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Mwangalie jirani yako vizuri.
Look at your neighbor very well and tell them your soul
Mwambie nafsi yako ndiyo kiongozi wako wa kwanza katika dunia tunayoishi.
is your first leader in the world you live.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Naomba unisikilize.
Listen carefully.
Ukimkuta mtu hana uwezo wa kujitawala, hakuna kitu kinachoweza kumtawala, hata kama watawala wapo.
If you find a person without ability to dominate themselves, there is nothing that can reign over them, even though they are rulers.
Hata Mungu mwenyewe hawezi kumtawala.
God himself cannot reign.
Kazi ya kwanza ya nafsi
The first work of the soul is to give you assurance.
ni kukupa uhakika. Sema uhakika.
Say assurance.
Ni kukupa uhakika maisha.
Give you assurance.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hebu sema uhakika wa mimi kushinda upo kwenye nafsi yangu.
Say assurance. My assurance of victory is within my soul.
Haijalishi mtu ana uwezo kwa kiwango gani, haijalishi nina upako kwa kiwango gani, ili usaidike lazima nishughulike na nafsi yako.
It doesn't matter how potential people are, how anointed am I. So as you can be helped, you must deal with your soul.
Kiwango changu cha maisha ni kwa ajili ya kusaidia kiwango chako ulicho nacho.
My level of life is to help your level of life.
Hamna mtu asiye na tengi la mafuta, kila mtu anayo.
There is no one without oil tank. Everyone has it.
Sema amen.
Say amen.
Mwambie jirani yako ndivyo ilivyo.
Tell your neighbor so it is.
Ukiona unaweka mema kwenye maisha ya mtu alafu hakumbuki, hayupo.
If you see that you deposit good and they do not remember, they are not there.
Kweli baba.
Meti, hakuna mtu asiyekumbuka mema.
There is no man who does not remember good.
Ndio maana nasemaga usiwe mwepesi kumchukia mtu, kwa sababu hujui aliko.
That's why I say do not be quick to hate a person because you do not know where they are.
Huenda ulichompa, uliyempa ulichompa sio yeye, ni bibi yake.
Perhaps what you have given them, what you have given them is not them, it's their ancestors.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Yaani mtu aweza akakufanyia ukatili alafu eti akaendelea kuwa na amani na akatulia.
A person cannot offend you and keep having peace. No, they are not there.
Hayupo. Sio yeye. Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Wangapi wananielewa nasema nini?
How many understand what I say? It does not exist.
Hayupo. Maamuzi ya maisha, maamuzi, hofu ya maisha inabebwa na nafsi iliyopo.
Life decisions. Life decisions is being carried with the soul that exists.
Inabebwa na nafsi iliyopo.
It's carried with the soul that exists.
Ndio maana mtu akiokoka, kitu cha kwanza kinachomjia ni hofu ya Mungu.
That's why when a person is born again, what the first thing comes unto them is God's fear.
Ni kitu kinachoitwa self control.
It's something called self-controlling.
Uwezo wa kusema hapana au ndio.
The ability to say no or yes.
Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu kazi ya kwanza ya damu ya Yesu ni kukutoa sehemu ulikowekwa.
Because the first work of the blood of Jesus is to take you from where you are set.
Hakuna mtu anayetawaliwa na mizimu mwenye uwezo wa kujicontrol, hayupo.
There is no one that monitored by ancestors who have the ability to monitor this.
Na kama ambavyo huwezi kujicontrol, maana yake huwezi kuwa na kitu chochote.
As you cannot control yourself, that means you cannot have anything.
Alama ya mafanikio ni uwezo wa kusema yes or no.
The mark of success is the ability to say ndio na hapana.
Kuna mtu akisema yes, kakitokea ka upepo anasema no.
There's a person when they say yes, as the wind comes, they are not there. They change.
Usijilaumu, jitafute.
Don't blame yourself. Just investigate.
Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Nafsi inatafutwa na kurejeshwa kwa damu ya Yesu.
The soul is and restored by the blood of Jesus.
Sema amen. Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Ukifungamanishwa na kitu chochote, hebu sema nafsi yangu ikifungamanishwa na mema lazima zije.
If you are connected to anything, say my soul. When it's connected to good, it must come.
Unamwangalia kabisa mtu huyu kabisa anafaa kuwa huyu kabisa, huyu kabisa ni tajiri, lakini yeye mwenyewe sasa anavyojiona, Mungu wangu.
You're looking at a person, this is good, this is a rich man, but themselves see as nothing.
Ha? Muulize jirani yako, hicho unachokitaka
Ask your neighbor what you want.
upo?
Are you there?
Ubaya wa kuchelewa kufanikiwa.
Evil, the bad thing of late to success, being late to success.
Mwangalie jirani yako, mwambie ubaya wa kuchelewa kufanikiwa.
Look at your neighbor and tell them, delaying in success.
Changamoto ya kuchelewa.
The challenge of delaying in success.
Ha? Changamoto ya kuchelewa ni nafsi yako kujitenga na wewe.
The challenge of delaying in success is to your soul being separated from you.
Ya. Nafsi yako au nafsi yako kuinama.
Your soul
Na nafsi kisha inama, watu hawajui katika maisha huwa hatupiganii biashara.
being in sorrow. And when your soul is in sorrow, people do not understand. We do not fight for business.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Unaweza kumkuta mtu anafanya kitu akiingizi hata faida yoyote, lakini anaendelea kufanya.
You find a person doing something, does not make any profit, but they keep doing it.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Wewe jua kabisa kuna kitu anakiuisha.
Know that there is something that is reviving.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ili ufanikiwe katika kitu chochote ni lazima uwepo sehemu husika.
So as you can succeed in anything, you must be in that place.
Lazima uwepo pale.
You must be there.
Shetani hawezi kukupa kitu chochote kama hajamiliki nafsi yako.
The devil cannot give you anything if he has not possessed your soul.
Gumu.
That is hard.
Ukimwona shetani anakuambia njoo nikupe mali, ujue anakutaka wewe.
When you see the devil calling you to give potential, know that he wants you, you're valuable than him.
Wewe una thamani kuliko yeye. Wewe nafsi yako ina thamani kuliko yeye.
You are valuable, your soul is valuable than him.
Mtu akipata nafsi yako ameipata nyota yako 100%.
When a person grabs your soul, they have captured your star 100%.
Sema ee Yesu nisaidie.
Say, oh Jesus, help me.
Mpe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Hebu jiulize swali la msingi.
Ask yourself a fundamental question from morning until now.
Wewe toka asubuhi mpaka saa hizi umefurahi mara ngapi?
How many times have you been happy?
Hello?
Hello?
Umefurahi mara ngapi? Una amani kwa kiasi gani?
How many times have you smiled? And to what level are you?
Unaona nini? Una uhakika na nini?
You see, what are you sure of?
Asi habari yako? Ah, nipo tu.
How are you? I'm just there.
Unasikia hiyo kauli?
Do you hear that?
Ha? Hello?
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 Ukimpigia mtu simu akakwambia nipo tu, ujue hayupo.
If you call a person and they tell you they're just there, no, that they are not there.
Tena anaanza mimi nipo tu.
I'm just there.
Ujue?
Know that they are not.
Sema mawimbi yoyote
Say any clouds
yaliyokuja kuchukua nafsi yangu leo yaniachie.
that has come to steal my soul, today let them lose me.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ni tukio gani ambalo shetani ametumia kukamata nafsi yako?
What event that the devil has used to capture your soul?
Ni tukio gani ambalo hawezi tu kuchukua?
What event has the devil used? They cannot just take it.
Na ndio maana hakuna mtu mwenye vita kama mtu anayebeba maisha ya watu.
And that's why there's no one even like a person who is carrying people's life.
Kama mtu?
Like a person who is carrying people's life.
Ha? Kama mbeba maisha, matumaini ya wengi.
Like the person who carries the hope of many.
Tutaomba na tutasimama na Mungu na tutashinda.
We will pray and stand with God and overcome.
Siku nimejua kwamba kwenye hii dunia sikuja kuridhisha nafsi yangu, mimi ni tumaini la wengi.
The day that I knew in this world, I did not come to please my soul. I am the hope of many.
Ndio siku niliona kitu chochote hakina maana.
The day that I saw that nothing is valuable unto me, I used to pray like a sweet boy.
Nilikuwa naomba kama chokora, watu wananiita, wananiona kama vile nina mizimu ya Kimasai. Babu anajua.
Sema Yesu nisaidie. Sababu moyo wangu umefunuliwa kwamba sikuja duniani kutafuta uzuri wangu.
Say, help me, Jesus, because my heart is that I'm not here to seek my goodness, but be a hope of many.
Nilikuja duniani kuwa matumaini ya wengi.
Ongeza makofi, ongeza makofi kwa Yesu. Hallelujah.